Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Wa mwaka 2014.
E bwana, pole sana kwa matokeo, kwa sababu sio kitu ambacho wewe ulikitarajia kwa mchezo wa leo.
Ndugu yangu nimechoka sana. Yaani hapa natafuta nguvu nirudi nyumbani. Shachoka mno kwa sababu da.
Unafikiri changamoto ilikuwa nini hasa mpaka mkashindwa kudumu na zile goli 2-1 ambazo mlikuwa mmezipata kabla Azam hawajawasawazisha?
Changamoto mistake tu hapa na pale. Kwa sababu kama ukiangalia goli la Azam la pili ni mistake ya mabeki wenyewe, kwa sababu walimwacha mtu yuko peke yake mpaka anajiandaa kukimbia na mpira anaenda kufunga. Kwa hiyo
Huoni kama kutoa sare hivi leo unamwachia mtani njia nyepesi ya yeye kwenda kuwa bingwa msimu huu?
ana njia nyepesi kwa sababu tarehe 8 tunakutana naye. Ana njia nyepesi kwa sababu tarehe 8 tunakutana naye. Kwa hiyo tunaweza tarehe 8 kushinda tukakaa juu kama kawaida. Kwa hiyo hapa mechi ya Simba, wao kama viongozi, wachezaji, sisi kama mashabiki ni kwa sababu iliyopita, kusubiri mechi ijayo ya Yanga tushinde, tuende kukaa kileleni. Yeah.
Huoni baada ya matokeo mechi ya Yanga ndio inazidi kuwa kuifanya iwe mechi ngumu zaidi?
Itakuwa mechi nzuri kwetu kwa sababu hakuna cha kupoteza. Tushajua tulikuwa wapi, ili tukaangukia wapi. Kwa hiyo tunajua kwamba tulikuwa hapa tunaenda kuangukia hapa. Kwa hiyo mechi ya Yanga itakuwa mechi ya kujipozea sisi machungu na mechi ya kuongeza ligi moja kwa moja. Yeah.
Azam leo waliwazidi watu pengine kwa kupelekea sare hii, kwa sababu kulikuwa na matumaini ya ushindi, japo pia wao walitamani kushinda.
Azam hajatuzidi, ila sisi leo tumecheza mistake, mabeki wa leo tumecheza mistake kwa sababu la kwanza wanapiga pasi, yani ubovu wa mabeki tu sisi wana force kupiga pasi nyuma. Yaani anakuwa anajizuka sana kule nyuma. Mwisho wa siku goli la kwanza pasi za nyuma, goli la pili ubovu wa kujisahau, kuangalia pembeni kuna nani, huku kuna nani. Mwisho wa siku ndio mpira anakimbia na kufunga 2-2. Kwa yote kwa yote matokeo sare.
Hii haiwapi pressure.
Pressure kidogo ipo kwa sababu hapa nilipo kidogo hata mkojo nilitoka. Maana yake nilitoka mkojo.
Kwa nini?
Ile goli la pili yani nilitokonyea kisha mpaka goli nilitoka. Yaani hapa najikaza kiume tu dada yangu, najikaza kiume lakini mkojo nilitoka.
Mambo si mazuri hapa.
Nilikwambia hapa mkojo sasa nitoka. Ile goli la pili naingia mkojo nilitoka sababu niangalia dakika zile na goli linavyofungwa mpaka kucheza kwa goli la tatu nikaona kazi itakuwa ngumu. Kwa sababu hata mna nzuri kidogo mpaka kwa kufunga goli la tatu itakuwa mtihani. Kwa hiyo hapa ni matatizo ndugu yangu.
Pengine baadhi ya makosa ya safu ya ulinzi yaliyotokea yametokana na baada ya Che Malone kushindwa kuendelea na mchezo.
Hamna hata kama Che Malone, kwa sababu Che Malone ndio bingwa kupiga pasi za nyuma. Yeye ndio yeye Fabrice Ngoma ni watu ambao wanapenda kupiga pasi za nyuma. Hata kama kikobo yeye tungefungwa tu. Kwa goli la kwanza tungefungwa yeye yuko. Kwa hiyo swala kufungwa tunafungwa tu. Mistake mbili mbili haina jinsi. Tuangalie mengine tena yajayo.
Ulizeni. Basi.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.